Sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago.
Sauli, angalia, kutii ni bora kuliko mafuta ya beberu. Tunajifunza kutii. Angalia, kutii ni bora kuliko mafuta ya beberu. Akiwa na maana gani? Samueli alikuwa anafundisha, anasema wako watu ambao sio watii, lakini ikifika zamu ya kutoa sadaka wanatoa sadaka. Sawa? Yuko mtu atii maagizo ya Mungu, lakini ikifika zamu ya kumtumikia Mungu anamtumikia Mungu. Sawa? Ni mchungaji, ni mwalimu, ni mwimbaji, ni mtume, ni nabii. Mungu amesema usizini, anazini, lakini ikifika zamu ya kuimba anaimba. Sawa? Usiibe, anaiba. Ikifika zamu ya kuhubiri anahubiri. Usiseme uongo, anasema uongo, lakini ikifika zamu ya kutumika anatumika. Sasa Samueli anauliza, je, kutumika ni bora kuliko kutii? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Kumjengea Mungu jengo, hema la kukutania, je, ni bora kuliko kutii? Samueli anamuuliza Sauli. Kwa nini Samueli anamuuliza Sauli vile? Kwa sababu Samueli amepewa agizo, ameambiwa hivi, nenda Amaleki kaangamize kila kitu. Sawa? Nenda Amaleki kaangamize kila kitu. Asibakie mwanaume, asibakie mwanamke, asibakie kondoo, asibakie mbuzi, kisibakie chochote. Yeye alipofika Amaleki kwanza akachambua ng'ombe wanono wanono, akarudi nao Israeli. Akamkamata Agagi mfalme akiwa hai, akaja naye. Vile alivyoviona ni dhaifu akaviteketeza, alivyoona ni bora akaviacha. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mazungumzo yanaanza sasa baina ya Samueli na Sauli. Sauli anapomwona Samueli anasema, ubarikiwe na Bwana, nimetimiza amri yako kama ulivyoniagiza. Samueli anasema, hii sauti ya kondoo na mbuzi na ng'ombe kwenye masikio yangu ni nini? Hao ni ng'ombe ambao watu wamewaacha ili waje wamtolee Bwana Mungu wako dhabihu. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Kwani Sauli, Mungu alikwambia nini? Sauli anarudia anasema, lakini mimi nimetimiza amri ya Bwana kama alivyoniambia. Nimetii amri ya Bwana kama alivyoniagiza. Tunapokuja zamu ya kizazi hiki, ya kanisa hili, ya watumishi hawa wa Mungu, ya wanadamu hawa, sawa? Yako maagizo ambayo Mungu ametupa. Tunapokuja kwa Yesu, tunaposema tunaenda mbinguni, yako maagizo Mungu ametuagiza, amesema hiki usifanye, hivi usivae, hiki usinywe, hivi usiseme, hapa usiende kukaa. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Yako maagizo ya Mungu ametupa. Na viko vitu ambavyo sasa sisi tumejichambulia dhaifu dhaifu, tumeviacha, ambavyo tumeona hiki hata nikiwa nacho kwenye maisha yangu hakina manufaa. Sawa? Lakini hiki ni kizuri, nikiwa nacho kina manufaa. Sawa? Ni kinono kama wale ng'ombe wanono ambao Sauli alisema hawa tunaenda nao.
Kuna watu ambao tunapiga mahesabu, huyu mtu nikimwacha nitakosa msaada, sawa? Lakini huyu hata nikiachana naye hanisaidii lolote. Ndiyo Sauli akasema Agagi ni mfalme, nikimchukua Agagi nikarudi naye, huyu ni mfalme, tunaweza tukashauriana siku moja. Lakini hawa wengine dhaifu dhaifu, wanadamu dhaifu dhaifu, akaua wote. Lakini Mungu agizo alisema angamiza kila kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kutii ili Roho Mtakatifu aje ayaongoze maisha yetu. Roho Mtakatifu ayabatize maisha yetu, ili mtu abatizwe kwa Roho. Kwa tunaanza kutazama viko vitu ambavyo kama mtu anasema anasali, haijalishi ameokoka au hajaokoka. Kuna watu wanasema wanasali, lakini wana vitu ambavyo hawafanyi. Kuna vitu wanafanya. Sawa? Na ukimwambia anasema hicho ni dhambi. Vipi hiki? Hiki sio dhambi. Kwa nini? Ni kizuri. Ni sawa? Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Tuna wachungaji, tuna watumishi wa Mungu ambao wakati tunakuja kwa Yesu, Biblia inasema tusilewe kwa mvinyo. Si Biblia inasema hivyo eh? Waefeso 5 ngapi? Anasema msilewe kwa mvinyo bali mjazwe Roho. Nisaidie kutafuta Efeso 5 ngapi? Tulipokuja kwa Yesu, Yesu akatuagiza msilewe kwa mvinyo. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Tuanze mstari wa 16, 15. Na nataka tupate kutii. Yaani vile ambavyo tunasema ili Roho aje ayatwae maisha yangu. Tuanze 15 mpaka 19.
Biblia inasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima.
Tuishie hapa. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali wenye hekima. Manake katika kutii, manake cha kwanza kila mmoja anapaswa kujitazama anaishi ishije. Sawa? Mwenendo, angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Unaenendaje? Tabia zako. Tukisema mwenendo tunazungumza tabia. Tabia ni nini? Tabia ni mfumo wa maisha. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Mfumo wako ukoje ukoje? Jiangalie wewe unaenda endaje. Angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali wenye hekima. Hawa ni watu waliokuja kwa Yesu ambao tunataka Roho Mtakatifu ayatwae maisha yao yote, wabatizwe katika Roho Mtakatifu. Anasema angalieni sana sana, sio kidogo, angalieni sana jinsi mnavyoenenda, angalieni sana mienendo yenu. Mienendo tumesema ni tabia, ambapo tabia tunasema ni mfumo. Vitu ambavyo tukisema mfumo ni vitu ambavyo vikishafanyika kama tabia, ikishakaa kwenye maisha ya mtu, anafika mahali fulani anaona ni sawa, wakati sio sawa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Hiyo ndio changamoto ya tabia. Yaani ukishapata tabia fulani ya maombi, yaani unaamka tu asubuhi, unaenda kanisani, unarudi jioni, hiyo ni tabia yako. Ikishakuwa tabia, unageuka kuwa mfumo sasa. Yaani unaamka tu asubuhi unaenda kanisani, jioni unarudi. Imekuwa tabia yako sasa. Ukishazoea matusi yanaonekana kama ni viunganishi katika sentensi. Sawa?
Hauongei neno ukalimaliza kama hujaingiza tusi pale katikati. Sio sawa? Ukishazoea kukaa na watu wauni, waongo, wasengenyaji, inafika sehemu inakuwa kawaida kusengenya. Imekuwa tabia sasa. Sio sawa? Unasengenya, unamaliza masengenyo, unaenda kwenye maombi. Kwa nini? Imekuwa tabia sasa. Na unaona ni sawa. Tunapojifunza kutii, anasema angalia sana vile unavyoenenda. Uwe makini na vitu unavyosikia. Uwe makini na vitu unavyoona. Uwe makini na watu unaoshiriki nao. Angalia sana jinsi unavyoenenda, kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo vitakufanya usiwe mtii kwenye mambo ya kimungu. Kwa sababu kama ukishajizoeza kwamba kusengenya ni halali, Bwana asifiwe. Wakati sio, hata kama tukisema tii, wewe utakuwa unasengenya halafu unaendelea na mambo ya Mungu. Sawa? Utakuwa unasema uongo halafu unatoka huko unasema yale mazingira, hata ungekuwa wewe. Hata ungekuwa wewe pale ungesema uongo. Pale hapakuwa na namna. Sawa? Unakula rushwa, unatoa rushwa, unakuja unasema kwa yale mazingira haikuwa rahisi. Ni mwenendo. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali watu wenye hekima. 16.
Mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Mkiukomboa wakati, redeeming the time. Kukomboa wakati, mkikomboa wakati. Kipengele chetu ni kutii. Sawa? Tunajifunza kutii ili Roho Mtakatifu aje ayatwae maisha yetu. We have to obey. Bwana asifiwe. For the Holy Spirit to take all of our life, we have to be obedient. Lazima tutii maagizo yote ya kimungu. Sasa anasema mkiukomboa wakati, kwa sababu zamani hizi ni za uovu. Redeeming the time. Kwa nini? Kwa sababu nyakati hizi, akisema zamani hizi, nyakati hizi ni za uovu. Nyakati hizi ni nyakati ambazo watu wamefanya uovu kwa kitu cha kawaida. Sawa? Nyakati hizi ni nyakati ambazo kanisa limeipokea dunia ikaingiza kanisani, alafu linaona ndivyo linavyopaswa kuenenda. Nyakati hizi wachungaji, mitume, manabii, wainjilisti na watumishi wa Mungu wanafanya vitu visivyo vya kimungu, alafu vinapokelewa kama ni vya kimungu. Kwa nini? Hizi ni nyakati za uovu. Sasa zamani hizi ni za uovu, nyakati hizi ni nyakati za uovu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anasema sasa mkomboe, mredeem. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Sasa unafuata.
Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
Amen. Kwa sababu hiyo sasa msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tunajifunza kutii. Tukitii maana yake tunafanya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Sasa anasema hatuwezi kufanya mapenzi ya Mungu kama sisi ni wajinga. Mjinga ni nani? Mjinga ni mtu asiye na maarifa katika eneo fulani. Wewe ndo mjinga. Bwana asifiwe. Kwa kama hujui kitu fulani, wewe ni mjinga, wala sio dhambi. Ukiniambia jamaa wewe ni mjinga, sawa? Manake umeona mimi ndege wakiongea hata siwaelewi. Manake mimi ni mjinga kwenye hilo eneo. Sawa? Ukinipa gari siwezi kuendesha, manake mimi ni mjinga kwenye hilo eneo. Sawa? Ukinipa baisikeli siwezi kuendesha baisikeli, mimi ni mjinga kwenye hilo eneo. Sina ufahamu kwenye hilo eneo. Anasema kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Tukianza kutii, tunatii mapenzi ya Mungu, sio mapenzi ya wanadamu. Sawa? Sio mapenzi ya viongozi wanaotuongoza. Tunatii mapenzi ya Mungu. Sasa ili tutii mapenzi ya Mungu, anasema tusiwe wajinga, bali tufahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Tusiwe wajinga maana yake ni nini? Tujipatie ufahamu, tujipatie maarifa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Na ukikosa maarifa kwenye eneo moja, wewe ni mjinga kwenye hilo eneo. Sasa watu wa Mungu, eh? Bwana Yesu asifiwe. Nataka unisaidie hapa atuami hapo, eh? Tunaendelea mpaka mstari wa 19. Mstari wa 17.
Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 17. Biblia inasema, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
Ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Ni sawa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ili huyu mtu anasema ameokoka, Roho Mtakatifu aje aongoze maisha yake. Biblia inasema amekamilishwa apate kutenda kile kipengele kila. Sawa? Amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema. Sio baadhi ya matendo mema, kila tendo jema. Sawa? Kwa hiyo hatutii A, halafu tunaacha B, halafu tunatarajia Roho Mtakatifu aje atoe maisha yetu ayaongoze. Lazima tutii kikamilifu ili Roho Mtakatifu ayatoe maisha yetu yote. Si sawa watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa anasema kwa sababu hiyo msiwe wajinga. Maana tukiwa wajinga kwenye eneo fulani, hilo eneo hatutalitenda. Huku anasema ili tuwe kamili inabidi tutende kila tendo jema. Sasa tunatenda kila tendo jema kwa sababu tuna maarifa ya wema kwa kila tendo. Tukija kwenye pombe tuna maarifa kuhusu pombe. Sio sawa? Bwana asifiwe. Tukija kwenye mapambo tuna maarifa kuhusu mapambo. Sio sawa? Tukija kwenye mabaraza ya mizaa tuna maarifa kuhusu mabaraza ya mizaa. Sio sawa? Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa sipati ufahamu kwenye eneo moja, alafu nikalitii hilo, alafu eneo la pili sina ufahamu nalo, silitii, alafu natarajia Roho Mtakatifu aje atoe maisha yangu yote. Haiwezekani. Haiwezekani. Jina la Bwana libarikiwe. Haiwezekani. Ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema. Anasema kwa sababu hiyo msio wajinga, kwa sababu hiyo mpate ufahamu, mpate maarifa. Kwa sababu hiyo ujue hiki kitu kiko hivi, hiki kitu kinafanyika hivi, hakifanyiki hivi. Hiki kitu kinaenda hivi, hakiendi hivi. Ukikosa hayo maarifa, maana yake unakuwa mjinga kwenye hilo eneo. Na ukiwa mjinga, maana yake wewe haujawa kamili bado. Kwa nini? Unafahamu nusu, unafahamu robo tatu, unafahamu asilimia 99.9. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya kukosa maarifa tunakosa utii kwa Mungu. Kwa sababu watu walipokosa maarifa sasa wako busy kuwatazama wachungaji. Mbona mchungaji fulani naye anafanya? Mbona mama mchungaji fulani naye anafanya? Mbona mama askofu fulani naye anafanya? Mbona nabii fulani alisema hivi? Mbona mchungaji fulani alisema hivi? Sawa? Hana ufahamu, kwa anawatazama watu fulani. Nimesema watu kwenye mambo ya Mungu sio chanzo sahihi. Chanzo sahihi ni Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mambo ya Mungu, chanzo sahihi ni Mungu. Kwa tunaanza kumwamini mtu kwa sababu tunaona anatoa vitu vyake kwenye chanzo sahihi.
Tunasema huyu mchungaji ni wa kweli, huyu mtume ni wa kweli, huyu nabii ni wa kweli, huyu mwimbaji ni wa kweli. Kwa nini? Ana vitu vyake amevitoa kwenye chanzo sahihi ambaye ni Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga. Twende mstari unaofuata. Waefeso